Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumudhi na kumasi na kumkera Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawm, innana sanantaqilu min huna ila albalaghi alqurani alkarim. Sanaishu maa qissati ashabi alukhdud النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ama khutba yetu ya leo, kwa pamoja kabisa tutoke hapa katika mimbari ya vetenari, twende haraka kuitembelea Qur'ani tukufu katika Suratul Buruj. Tutaishi na qissatu ashabil ukhdud, kisa cha ashabul ukhdud, kisa cha waumini wa Kiislamu waliochimbiwa mahandaki, mashimo makubwa, na ndani ya shimo hizo zikawashwa moto uliokuwa mkubwa wa hali ya juu, na hatimaye mmoja baada ya mmoja wakawa wenye kudumbukizwa katika shimo hilo. Nini kosa lao? Nini mwanzo wa kadhia? Aljawabu fi surati al-Buruj. Qala ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. في هذه السورة الكريمة بدأ المولى جل في علاه، قسم المولى جل في علاه في أربع. Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa sura hii ameapa mara nne. Wassamai dhati alburuj, walwawu huna wawu alqasam kama dhakara dhalika ulamau an-nahw wal-lugha. Wassamai dhati alburuj, wau maana yake ni kiapo, kama ambavyo Allah alivyoapa kwa usiku akasema wallaili idha yaghsha, kama ambavyo alivyoapa kwa jua akasema washamsi wa duhaha, kama ambavyo ameapa kwa alfajiri akasema walfajri wa layalin ashrin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye ruhusa ya kuapa kwa kila anachokitaka katika viumbe vyake. Ama mimi na wewe haturuhusiwi kuapa isipokuwa katika jina la Allah.
Walidhalika thabata an nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qal man halafa bighairi llahi faqad ashrak, wa fi riwayatin man halafa bighairi llahi faqad kafar. Imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, yoyote atakayeapa kwa jina ambalo sio la Allah hakika amefanya shirki. Katika riwaya nyingine akasema, yoyote mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah hakika amekufuru. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yeyote anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, na kama hawezi basi anyamaze. Huruhusiwi wewe kuapa kwa viumbe, bali wewe unaruhusiwa kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kusema wa Nabi Muhammad na apa kwa Mtume Muhammad ni shirki vile vile. Hata yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiapa, alikuwa akiapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum yawma alqiyamah. Katika suratu Taghabun amelazimishwa na kuamrishwa aape kwa jina la Allah pale waliokufuru waliposema hakuna kiyama na hakuna kufufuliwa. Ndipo Allah anasema qul, sema Muhammad, apa kwa jina la Allah, bala wa rabbi, na apa kwa utukufu wa Mola wangu, latub'athunna, iko siku nyinyi mtafufuliwa. Wasamai dhati alburuj. Na usije ukajichanganya ndugu yangu Muislam, ukadhani ya kuwa kila aya yenye wau manake ni kiapo, bali ala hasabi lugha. Watu wa lugha wanajua hii ndio wau alqasam, wau ya kuapa, na hiyo sio. Wasamai dhati alburuj, Allah subhanahu wa ta'ala yuqsimu binnujum allati tuzayyinu samaa ad-dunya, anasema naapa kwa nyota zilizojitanda katika mbingu ya dunia. Ni yeye ndiyo aliyoumba. Kwa nini asitambe kwa vile alivyoviumba? Kwa nini asiape kwa vile alivyoviumba? Wasamai dhati alburuj, na apa kwa nyota kubwa kabisa zilizotanda katika mbingu. Na Qur'ani inatufahamisha ya kuwa nyota ina kazi tatu, ndugu Muislamu. Kazi ya kwanza kabisa tazyin lisamai dunya, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumepamba mbingu ya dunia kwa nyota. Hii ni kazi ya kwanza ya nyota, ni pambo kwa ajili ya mbingu ya dunia. Kazi ya pili ya nyota, waja'alnaha rujuman lishayatin, ni ulinzi tosha kwa mashetani wanaotumwa na washirikina kwenda kupenya katika mbingu ya kwanza, kwenda kusikiliza akhbari za viumbe zinasemwa vipi. Ama kazi ya tatu kama ilivyokuja katika suratu Al-An'am, huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahri. Kazi ya tatu ya nyota, ndugu Muislam, ni kutuongoza sisi wasafiri wa usiku baharini na nchi kavu katika safari zao. Kazi toa tatu tu za nyota, hakuna kazi nyingine. Ama nyota zinazoelezwa na wapiga ramli, hakika huo ndo shirki iliyo wazi kabisa, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, watu wa nyota wote ni waongo hata kama watapatia mara moja. Wassamai dhati alburuj, yaqulu ahadu ahli alilm alazhimu la yuqsimu illa bi'azim. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu anasema mtukufu ambaye ni Allah, ukimwona ukimsikia ameapa, zinduka ndugu Muislam, tega masikio, kuwa makini. Allah haapi ovyo ovyo, Akiapa anaapa kwa jambo lililokuwa zito kabisa, kwa kuwa yeye ni mzito na anaapa kwa kizito, kwa kuwa yeye ni mtukufu anaapa kwa kitu kilichokuwa kitukufu. Wasamai dhati alburuj, baada ya kuapa juu ya mbingu yenye nyota akasema wal yaumil maw'ud, na naapa tena kwa siku ya Kiyama, siku ambayo imeahidiwa na yeye ya kuwa itafika, iko siku itafika. Anaapa ya kuwa siku hiyo iliyoahidiwa, siku ya Kiyama ipo na itatokea na mtashuhudia wenyewe. Kiapo cha pili anaapa kwa siku ya Kiyama. Kiapo cha tatu anasema washahidin, anaapa kwa mashahidi siku ya Kiyama. Wako mashahidi watakaotoa ushahidi dhidi ya viumbe wenzao. Akaapa tena kiapo cha nne kwa wale wenye kushuhuduliwa, akasema washahidin wa mashhud. Baada ya viapo vinne, kitu gani kikubwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakiapia? Qutila ashabul ukhdud. Hiyo ndio jambo lenyewe lililozito. Baada ya kuapa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne, anaeleza anaapa juu ya nini? Hakika wameangamizwa ashabul ukhdud, hakika wamelaaniwa ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud ashaqqu fil ardi alladhina hafaru hufar kabira wa wada'u fiha naran taladha wa alqaw fiha almu'minin. Hao ndio waliochimba mashimo makubwa kabisa na hatimaye wakawa wenye kuwadumbukiza waumini waliokataa aqida zao na kufuata imani zao. Qutila ashabul ukhdud, hakika wamelaniwa na wameangamizwa wale waliowachimbia Waislamu mashimo makubwa na kuwawekea moto ndani yake na kuwadumbukiza. Annari dhati alwaqud. Allah anaelezea ukubwa wa shimo, anasema ndani ya shimo hilo kuna moto ambao unawaka kwa kasi kabisa, yenye kuni iliyo kubwa kabisa. Idhhum alaiha qu'ud. Anakupa picha ndugu Muislamu, wakati wanawadumbukiza na wao waliwasimamia ili wasiweze kutoka, ina maana walikuwa wakiwakandamiza. Idhhum alaiha qu'ud, kumbukeni pale walipowadumbukiza na wao wakayazunguka yale mashimo kuwazuia wasitoke Waislamu wale. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, wakawa wanashuhudia mateso wanayoyapata waumini wale. Wama naqamu minhum, Allah anasema hawakuwakosea chochote, illa an yu'minu billahi alazizi alhamid, isipokuwa tu kwa nini wamemwamini Mungu mmoja, Allah aliye mtukufu, asiyezaa na asiyezaliwa, asiyekuwa na mfano wa kitu chochote. Alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah ambaye ufalme wa mbingu na ardhi ipo mikononi mwake, naye ni shahidi juu ya kila kitu. Kama ambavyo ameshuhudia tukio zima, anaendelea kushuhudia na mengine. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale waliowatesa waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia haraka juu ya makosa yale, falahum adhabu jahannam, akhira watapata adhabu ya jahannam, walahum adhabu alhariq, na watapata adhabu yenye kuunguza kabisa. Na ndani ya Qur'ani adhabu alhariq, kwa neno hilo adhabu alhariq imekuja mara 5 ndani ya Qur'ani nzima, kuonyesha ni adhabu ambayo haibakishi, ni adhabu yenye kuteketeza moja kwa moja. Ndugu Waislam, kadhia ilikuwaje mpaka kufikia hapo? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, laqad thabata an nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam Muslim والترمذي والنسائي في الكبير وأحمد والطبراني من حديث صهيب ابن سنان، صهيب الرومي، radhiyallahu anhum jami'an. Imethibiti hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 3005 na ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 3340 na ameipokea al-Imamu An-Nasai katika kitabu chake cha Al-Kubra, Sunan Al-Kubra kwa nambari 1166 na al-Imamu Ahmad katika mujalladi wa 6 Al-Musnad kwa nambari 16 na al-Imamu Tabarani katika kitabu chake cha Al-Kabir kwa nambari 7319. Hadithi ya Suhaib ar-Rumi anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna man kana qablakum malik au kana qablakum malikun wa kana lahu sahir falamma kaburat sinnu as-sahir qala lilmalik ayuha al-malik qad kaburat sinni fab'ath li ghulaman uallimuhu as-sihr. Pokea kisa ndugu Muislamu, kadhia nzima ilivyokuwa. Kumbuka ya kuwa unaishi ndani ya Suratul Buruj. Katika hadithi tuliyoitangulia kuitaja, Bwana Mtume anasema zamani, zama zilizopita, kulikuwepo na mfalme aliyedai kwamba yeye ni Mungu, akawatawala watu wake, akawadanganya na kuwachezea akili zao, na wote kuamini kwamba mfalme yule ndiye Mungu. Na mfalme yule alikuwa ana mchawi, kila anayepata matatizo anatatuliwa na yule mchawi wake, na wale watu wakiamini kwa baraka za Mungu wao mfalme. Bwana mchawi alipokuwa mtu mzima, akamwita mfalme wake, akamwambia kad kaburat sinni, umri wangu sasa umeshakuwa mkubwa, nachelea siku yoyote nitaondoka duniani. Fab'ath li ghulaman, nitafutie kijana mdogo katika ardhi hii au katika nchi yako hii, kijana mwenye akili, uallimuhu sihr, ili niweze kumrithisha uchawi wangu, mikoba yote nimkabidhi yeye, ili endelea kudanganya watu wewe Mungu, ili aendelee na yeye kuwadanganya watu kwa uchawi wake. Bwana mfalme akatekeleza wito wa mchawi wake, akatafutwa kijana hodari, kijana mwenye akili, kijana anayetofautiana na vijana wa zama hizi. Angalia kijana mwenzako mambo aliyoyafanya katika Uislamu. Akawa kijana kila siku ya Mungu anakwenda darasani kusoma kwa mchawi katika kasri ya mfalme. Akachukua uchawi kiasi chake, kila siku ya Mungu anaenda. Wakati anapita njia ile, akakutana na rahib mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu, sahibu aqida, mtu mwenye aqida na tauhidi. Yani nchi nzima anayeamini Mungu mmoja ni yeye peke yake, na anaficha imani yake, anafundisha watu kwa siri, kuwatoa katika dhulumat. Kijana wakati anakwenda kwa mfalme, anakuta yule mwanawachuoni wa Kiislamu kajibanza sehemu na watu wamemzunguka wachache, wanachukua ilmu kwake. Kwa kuwa anapenda kusoma, akawa anaenda pale anachukua vitu. Akimaliza anakwenda kwa mchawi. Mchawi na mfalme wanamchapa, mtoto mdogo, kwa nini umechelewa? Akitoka huku kwa mfalme anarudi, kabla hajaenda nyumbani kwake anaenda kwa shekhe tena kusoma. Akirudi nyumbani kwake kachelewa, anachapwa. Ikabidi amwambie yule shekhe, hakika mimi nachapwa sana na mfalme na nyumbani kwetu. Shekhe akampa akili akamwambia, ukipita kwangu ukachelewa, ukienda kwa mfalme mwambie wazee leo walinipa kazi, nimechelewa nyumbani, hata kupiga. Ikawa hivyo. Na ukienda nyumbani ukachelewa, usiseme umepitia kwangu, sema leo ndio nilikuwa nakabidhiwa rasmi mikoba yote na bwana mchawi. Ikaenda mpaka kijana akawa sasa bingwa kwenye uchawi na bingwa kwenye tauhidi, mpaka akachanganyikiwa, hajui haki iko wapi. Hii tauhidi aliyoichukua kwa huyu shekhe, shekhe asiyejulikana, watu wote hawamfahamu, au Miujiza anazozipata kwa mchawi ndio haki. Moja ya masiku akiwa njiani amekuta watu wamesimama wanashindwa kupita njia, kisa kuna mnyama mkubwa sana amezuia njia. Akasema leo nitajua mimi kati ya mchawi na kati ya shekhe nani yupo katika haki. Akachukua jiwe akasema, Allahumma in kana amru as-sahiri ahabba ilaika faqtul hadhihi dabba au kama jaa. Ewe Allah, leo nakwambia kitu, ikiwa mchawi ndio iko sahihi, basi leo nasema nampiga jiwe huyu mnyama na afe, ili watu waweze kupita njia yao. Kutupa jiwe, mnyama yuko pale pale, hakufa. Akasema Allahumma, akachukua jiwe ya pili, in kana amru rahibi ahabba ilaika faqtul hadhihi dabba. Ewe Allah, ikiwa hii akida aliyonipa shekhe huyu mwana wa chuoni huyu ndio sahihi, basi naomba huyu mnyama afe. Anapiga jiwe ndogo na mnyama anakufa pale pale. Watu wote wanamshangaa mtoto yule, mtoto wa aina gani? Sasa mtoto anapata hakika ya kuwa amepoteza muda mwingi kusoma uchawi na upuuzi. Ilikuwa siku nyingi aende akachukue tauhidi na akida iliyosalimika kwa shekhe yule. Mtoto sasa akaenda akampa taarifa shekhe yule yaliyotokea, akamwambia ya ibni innaka alyawma afdalu minni, ewe mwanangu sikiliza, wewe leo ni mbora kuliko mimi mbele ya Allah kwa mambo unayoyafanya haya. Shekhe anatoa wasia kwa mtoto, wa innaka satubtala, hakika yako utapata mitihani mikubwa na misukosuko, lakini nachokuomba mimi usinitaje hata kwa bahati mbaya kama kuna mtu amekupa ilmu hii. Shekhe yule alikuwa hahofii kuuawa, lakini hofu yake ilikuwa ujumbe wake haukufika kwa watu wengi. Wanafunzi aliokuwa nao pengine 10 hawafiki, milioni 40 nzima nchi wanaamini Mungu wao ni mfalme. Akifa mapema yeye ni nani wa kupandikiza akida hii ya Ibrahim alayhi salam na akida ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wote? Kijana akaahidi hivyo. Sikiliza vizuri ndugu Muislamu. Mchawi akafa. Kijana sasa ndo anahodhi madaraka yote, yuko ndani ya ikulu ya mfalme, ana ofisi maalumu. Yoyote anayepata matatizo mfalme anacheka, anasema hii jambo dogo tu, nakukabidhi moja katika viumbe wangu anakushughulikia. Sasa aliyopata matatizo siku hiyo, mmoja katika mawaziri wa mfalme yule kawa kipofu ghafla. Bwana mfalme anasema mimi ndio Mungu, baraka zote nimekupa, nenda katika chumba cha mtoto atakutibu wewe. Anaingia kwa mtoto. Sikiliza wewe kijana wa Dar es Salaam, kijana mwenzako anafanya nini? Waziri anaingia anasema, nimekuja unitibu na baraka zote nimeshapewa na Bwana Mungu, Bwana mfalme. Kijana anatabasamu anasema, leo hakuna wa kukusaidia isipokuwa mmoja tu, alladhi rafaa samaa bila amad, aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo, ndiye atakayekurudishia macho yako. Kwa taarifa yako, sio mimi na sio huyu mfalme huyu mnayemfagilia, mnayemwona kwamba yeye ni Mungu. Unataka kupona kweli wewe? Akasema naam. Akasema ninakuelekeza vitu vya kufanya. Kwanza, imani yako kwangu mimi ondoa, imani yako kwa bwana mfalme ondoa, imani elekeza kwa yule aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo. Na kufundisha sema hivi: ewe Allah, ewe aliyeumba viumbe wote, ewe uliomuumba kijana huyu, nirudishie macho yangu, wewe ndio Mungu mmoja, unapona wewe. Bwana waziri anatamka maneno yale, hamalizii, macho yanarudi, anaona. Akida imeenda kwa nani? Kwa waziri. Waziri mkuu sasa anaamini kwamba huyu alikuwa akitudanganya siku zote. Angalia balaa inapoanza sasa.
Bwana waziri anaondoka kwenye chumba cha mfalme huku kafurahi, anaona mfalme anamwambia, alam aqul lak, mimi sijakwambia wewe unapona tu, jambo dogo hilo. Akamwambia, kwa taarifa yako, sio wewe ulioniponyesha bana. Inna rabbi wa rabbaka Allahu, Mungu wako wewe ndio Mungu wetu sisi aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo. Ugomvi ukaanza hapa sasa. Mfalme kachanganyikiwa, nani anataka yeye kumharibia jambo lake? Anasema, unasemaje wewe? Anasema, ndivyo hivyo hivyo ulivyosikia. Mimi sijapona kwa baraka zako wala kwa baraka za yule mtoto. Mimi nimepona kwa baraka za Allah aliyoumba mbingu na ardhi, akakuumba wewe na mimi na kila kitu. Mfalme anajua ukweli wote na anajua Mungu ni nani, lakini kachanganyikiwa. Huyu ilmu hii kaitoa wapi? Miaka yote niko naye ni zuzu, mimi namburuza, leo kazinduka. Akambana na kumwadhibu waziri wake mpaka amtajie nani aliyomfundisha jambo hili. Waziri alipoona amezidiwa na adhabu, inabidi sasa amtaje mtoto. Mtoto alipoletwa na yeye akaadhibiwa, inabidi sasa amtaje shekhe. Akafuatwa shekhe kule aliko, akaletwa, akaadhibiwa. Shekhe akaeleza tauhidi yake na akida yake na kumshushua na kumfedhehesha mfalme mbele ya baraza lake, jambo lililopelekea mfalme yule kumwadhibu adhabu mbaya sana. Ni adhabu gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kitu gani kilichojitokeza? Adhabu gani aliyoadhibiwa? Bwana mfalme akatoa amri, ikaletwe msumeno mkubwa na si mdogo, na hatimaye akaweka katikati ya kichwa cha shekhe yule na kumkata vipande viwili. Waziri wake na yeye akapata na uchungu, akaona hii ndiyo akida ya kufa nayo. Waziri na yeye anakatwa vipande viwili, aliyebaki ni mtoto. Mfalme hataki kummaliza yule mtoto haraka, akimwondoa na yeye kajimaliza, kwa sababu mtoto ni hazina wake na mtoto anajua uchawi. Ikabidi amwadhibu tu, hataki kumua. Lakini mtoto anasema, jambo likaenea kwa watu. Watu sasa wanamtafuta Mungu mwenyewe mmoja ni nani kama sio mfalme huyu? Mfalme alichofanya, ndugu zangu, ni kuamrisha wanajeshi wake kumchukua yule mfalme, yule mtoto, na kumpeleka kwenye jabali iliyokuwa refu sana. Akasema, mkifika naye mwisho muulizeni nani Mungu wake. Akisema ni mimi mfalme, mrudisheni. Akimtaja Mungu wake huyo anayomdai, basi mtupeni bwana, nishachoka. Walipofika kwenye ncha ya jabali, mtoto anasema, Allahumma, ewe Allah, ikfinihim bima shi'ta, niepushe na shari yao ewe Allah. Bado tauhidi yako sijaeneza mimi, bado sijapanda akida yako, ewe Allah niokoe siku ya leo. Sheikh, nimebaki peke yangu mtu wa aqida. Amri ikatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeamrisha jabali zama za Nabiyullahi Daud, akasema ya jibalu awibi ma'ahu, enyi majabali yote mfuatisheni Nabii Daudi kwa kumsabih Mwenyezi Mungu, kama walivyoamrishwa majabali mwanzoni. Allah akaiamrisha jabali kila jiwe idondoke pale ilipo, yani wale maaskari walipokalia mawe yote yadondoke, mtoto tu abaki. Wamekufa maaskari wote, wamedondoka. Yani kila ardhi iliyokanyagwa na yule bwana, Mungu anasema kabisa, vuteni nyayo za maadui, acheni nyayo ya mtoto. Wakadondoka wao na wakafa. Mtoto anashuka taratibu katika jabali, anakuja kwa mfalme kachanganyikiwa, madha faalta bihim, nini umewafanya hawa watu wangu? Anasema qatalahumullah, Allah ndio waliowaua hawa, sio wewe. Bwana mfalme anachanganyikiwa, mtoto sasa uchawi unampelekea atakufa, hawezi, kumbe hajui ni tauhidi.
Akaamrisha jeshi la pili apelekwe katikati ya bahari, akapandishwa katika boti. Akifika katikati ya bahari akanikataa mimi, akawa anamng'ang'ania Mungu wake huyu, mdumbukizeni kwenye bahari. Mtoto alipofika katikati ya bahari akasema, ya Allah ikfinihim bima shita, ewe Allah niepushe hawa matatizo yao kwa kadri unavyotaka wewe. Allah akaiamrisha jahazi kupasuka vipande viwili, hatimaye wao kudumbukia, na mtoto anaokoka kwa ubao, anatoka mpaka nchi kavu, anacheka, anasema lan tastatia an taktulani, wewe huwezi kuniua mimi wewe. Jambo limeenea kweli kweli mjini. Mtoto sasa akatumia akili ambayo mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Watoto wa Dar es Salaam wanatoboa masikio kama watoto wa kike. Watoto wa Dar es Salaam wote utafikiri hawana mikanda ya kuvalia suruali zao, kila mmoja suruali inamdondoka na nguo ya ndani anaipandisha mpaka kwenye kitovu. Design iliyo mbaya kabisa. Ukitaka kuwapatia wakae kitako msikitini, nguo ya ndani inachungulia, suruali imeshuka mpaka chini. Kwa kumwiga nani? Kwa kuwaiga makafiri. Angalieni mtoto mwenzenu huyu, kijana mwenzenu anavyopambana, jinsi alivyokuwa na ilmu ya dini na tauhidi iliyo khalis. Anasema mfalme, sikiliza, na kuhurumia mtu mzima unalia sana wewe, unashindwa kunimaliza mimi. Mimi siyo uchawi unaonifanya ushinde kunimaliza, ni tauhidi bwana. Sasa unataka kuniua mimi? Akasema naam. Mfalme amefika sehemu bora afe huyu mtoto, kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko angeendelea kuishi. Akasema ijma'i nnasa fi sa'idin wahid, toa tangazo nchi nzima, waite katika uwanja mmoja. Utaniua, nitakuelekeza namna kufanya. Alafu ni sulubu mimi, pige msalaba. Ukishanifunga chukua mshale, nitakuelekeza maneno ya kusema, uchanimaliza. Angalia jamani, akili ya hali ya juu ya mtoto huyu. Huyu mtoto alikuwa hajui yoya, hajui kurepu huyu, hajui miziki na nyimbo. Ni mtoto ambaye akida imetulizana katika nafsi yake. Ikawa hivyo, bwana mfalme akaita watu wote nchi nzima katika uwanja mmoja, pakatangazwa huyu mtoto leo anatakiwa kufa. Mtoto akafungwa. Mfalme jazba zinampanda, chukua mshale, piga mshale, haufanyi chochote. Akamwambia sio hivyo, tamka neno moja dogo tu utanimaliza. Sema bismillah rabbi hadha alghulam, kwa jina la Allah Mungu wa mtoto huyu, utaniua mimi. Mfalme anajaribu bismillah rabbi hadha alghulam, anavuta mshale, unampiga mtoto, unatoka upande wa pili, anakufa pale pale. Allahu akbar! Kitu gani alichokusudia mtoto? Wananchi wote waliohudhuria katika uwanja ule, ndipo akampinga yule Mungu kwamba wewe si Mungu, amanna birabbi hadha alghulam, na sisi tumeshamwamini Mungu wa mtoto huyu. Ndani ya masekunde akataka kuwa mwalimu kuwafundisha watu wote jambo, bora nife lakini watu wajue nini imani iliyo sahihi. Ndipo sasa mfalme akachukia, ndipo akaamrisha maaskari wake na jeshi lake wachimbe makhandak, mashimo makubwa, ndani yake akawashwa moto ulio mkubwa, kuni ulio mzito kabisa, na akaamrisha kila atakayeifuata akida ya mtoto yule mdumbukizeni, na yule atakayenikubali mimi ndio Mungu mwacheni. Kutila ashabul ukhdud. Allah anasema wamelaaniwa mfalme yule na watu wake kwa kuchimba mashimo yale. Annari dhati lwaqud, ndani ya shimo hilo wakawasha moto wenye kuni mwingi kabisa. Idhhum alaiha qu'ud, wakawa wamesimamia wenyewe pale zoezi linavyoendelea.
Wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, wakawa wanashuhudia kwa macho yao namna wanavyoteketea watu wa tauhidi. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizi alhamid, hawajawafanyia kosa lolote isipokuwa tu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye ufalme wa mbingu na ardhi ni wa kwake. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah ni shahidi juu ya yale yote yaliyotokea. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale waliowaadhibu waumini wa kiume na wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam, siku ya kiyama watalipwa adhabu ya jahannam, walahum adhabu alhariq, na watalipwa adhabu yenye kuunguza kabisa. Kipi kilichotokea? Wanakamatwa mmoja mmoja, shimo ni kubwa, wanadumbukizwa. Nani Mungu wako? Mtu anasema amantu birabbil ghulam, nimemwamini Mungu wa mtoto yule. Wanakufa wanaenda peponi, Mungu mwenyewe hawamjui ni nani. Ndio mara ya kwanza wanasikia kwamba kuna Mungu mwingine. Mwisho anasema Bwana Mtume katika hadithi hii, zamu ikafika kwa mama mmoja mwenye mtoto mchanga mgongoni. Mama anamwamini Mungu mmoja, ameshakuwa na imani kama ya mtoto aliyofariki, lakini anamhurumia mtoto wake. Mtoto akazungumza, ndugu zangu, siri ya umma fa anti ala haq, mama yangu usirudi nyuma hata kidogo, wewe upo katika haki, tuingie katika moto huu. Sauti inasikika na Mtume Muhammad anaeleza katika hadithi zake kama nilivyotangulia kukwambieni, Sahihu Muslim na Jamiu Tirmidhi na An-Nasai fil Kabir na Ahmad katika Musnad na Al-Imamu Tabrani katika kitabu chake cha Al-Kabir na An-Nasai katika Al-Kubra. Kadhia hivi ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu Waislamu. Walidhalika qala ahadu ahli at-tauhid ma zalat alharbu baina al-imani wal-kufri wa satadhallu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Vita baina ya tauhidi na kufru imeanza zamani sana na itaendelea mpaka Allah atakaposimamisha kiyama. Tauhidi na kufru vinaendelea kupambana, na siku zote tauhidi ndiyo yenye kushinda. Wa'udu bihadaratikum min hunalik haythu ashabi al-ukhdud wa haythu al-ghulam wa haythu ash-shaykh wa haythu al-waziri ila huna. Sina budi sasa ya kuwarudisha tena upya, kuwatoa huko katika kisa cha ashabul ukhdud. Tulipomtembelea shekhe yule, tutatoka kwa shekhe na kuja kwa waziri aliyekufa na imani ya aqida. Tunarudi tena kwa mtoto aliyekufa kwa imani ya aqida. Tunarudi tena kwa waumini waliodumbukizwa ndani ya shimo, akiwemo na mtoto mchanga, mpaka hapa. Wama adraka ma huna, hapa ni wapi? Na umejuaje kwamba hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha, katika bango lake la kwanza yameandikwa maneno haya yafuatayo: fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Ewe Muhammad, endelea kushikamana na wahi Qur'ani ulioteremshiwa, hakika wewe umo ndani ya njia iliyonyoka, na hii Qur'ani wewe na umma wako siku ya kiyama mtaulizwa juu yake. Katika bango la pili yameandikwa haya yafuatayo: wa minbaru vetenari mimbaru la mimbara lahu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم واذل الشرك والمشركين. اللهم وارفع راية القرآن في كل مكان، وارفع راية التوحيد والعقيدة في كل مكان، وارفع راية السنة في كل مكان. اللهم ردنا إلى القرآن ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة والتوحيد ردا جميلا، وردنا إلى السنة ردا جميلا. اللهم اهد شبابنا، اللهم واهد أولادنا، اللهم واهد بناتنا، اللهم واهد نساءنا، اللهم واهدنا واهد بنا يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد عم الأمراض فاحفظنا. اللهم إنا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.